Tanzania kokote unaponitazama. Mimi naitwa Mswahili, kazi yangu ni kuwasilisha yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika jamii. Na leo tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zimebaki siku kadhaa tu kwenda kukamilisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini leo tumepata bahati ya kuweza kupata iftari katika bakery moja ambayo inafahamika hapa mjini, hapa town, wanaitwa Beta Bakery. Ni moja ya bakery ambayo unaweza ukapata kile ambacho wewe unahitaji: keki smooth, keki ya chocolate, keki ya vanilla, keki ya strawberry. Basi ukifika hapa tambua unaweza ukapata. Lakini leo ameamua kuandaa iftari ambayo amewalika baadhi ya watu maarufu, wako hapa kina Mboto, wako hapa kina Masantula wako hapa na watu kadha wa kadha ambao wenye majina yao mjini tayari wameweza kuhudhuria katika iftari hii ambayo imeandaliwa na Beta Bakery. Basi ungana na mimi kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea jioni ya leo mida ya saa 12 hii. Tayari tumeweza kuipata swala ya saa 12, watu wameswali hapa, lakini pia tunakwenda kupata ile iftari ambayo imeweza kuandaliwa na ndugu yetu ambaye anajulikana kama Beta Bakery. Mimi ni Mswahili tu kutokea BONA ambaye nitakuwa na kunyakiza ama na kuonyesha yale yote ambayo yanaendelea katika iftari ya leo, na nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa wa kuitwa The Nas. Yeye ndo anasimamia mchongo mzima, na naona maandalizi madogo madogo yakiwa yanaendelea, na mimi nitaweza kuzungumza na watu ambao tayari wamefika katika iftari hii, wanalipi la.
Wake dada Isha Mashauzi. Kwa kweli mimi siku zote nasema chakula test. Chakula bwana cha Isha tumekula, sio mimi peke yangu, mtu yoyote kimuuliza aliyekula atakwambia kina testi. Kuku amekaangwa vizuri, ndizi zimepikwa vizuri, mhogo nakwambia umeungwa na nazi vizuri. Bismillah, mashallah, alimradi kila unachokula chai, mashallah, utafikiria tuko Bahrain. Yaani chai utafikiria tuko Zanzibar au Mombasa. Mashallah, Bagamoyo, maana ile chai ya kipwani haswa. Mashallah mkono wake. Na yaani usiombe lakini uende na mume wako. Kila chakula kama mlafi bibi mume mumwache, mumwachie Aisha.
Wewe leo hujaogopa kwa sababu umekuja na Mr. hapa alikuwepo, hujaogopa kwa iftari hii unavyoisifia?
Alhamdulillah. Mimi makulati yangu yote naelewa ya jikoni na chumbani. Sina wasiwasi.
Hawezi kushinda
Najiamini. Labda muda tu umekwisha.
kabisa.
Lakini kwa nyakunyaku, kwa bakubaku, si kwa leo. Wangu peke yangu, roho tu ya Mungu.
Wako. Kuna watu wanasema kwamba hakuna mwanamume mwenye mwanamke mmoja, hakuna duniani huyo mwanaume. Kwa nini wewe unajiaminisha na kusema yule wako ni wa kwako peke yako?
Kwa sababu najiaminisha, sijawahi kuona message, sijawahi kumuona huyo mwanamke, na bwana naye kama kipochi na kuapa. Au sarawili na wowowo, naye bwana hatoki. Bwana ninapokohoa naye anakohoa, ninapopumzika naye anapumzika. Sasa kama anachukuliwa kwenye simu, ruhusa wachukue.